Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana, usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?
PTV Tanzania. Pembeni yangu yupo DJ wa Harmonize, DJ ambaye sasa hivi ni DJ mkubwa ambaye anatoa ma IP kila siku, DJ ambaye sasa hivi yuko on fire kinoma. Owe DJ7, inakuwaje mzee?
What's popping on? What's popping on? Ni aje?
Kama kawaida.
Kama mambo vipi?
Fresh. Na juzi ulinikimbia, leo nimekunasa mzee. Sasa, DJ7 umekuwa ni DJ ambaye sasa hivi unaachia project sana. Hii imetokana ni kwa nini unakuwa ni DJ ambaye unakuwa unazipa nafasi sana na ngoma zako?
Yeah, tunafanya mziki na of course we hustling and we need that money, so we have no time to waste it, bro. We have gotta work hard, hatulali, tunapambana hivyo, tunatafuta mkate wetu wa kila siku bwana. So lazima tupambane sana project after project, yeah man.
Na DJ7 pia tumeona ngoma ambazo umeziachia safari hii, tumeona kuna project ambazo umeziachia, lakini kuna ngoma ambayo ndani Harmonize amechana. Wewe ndio unasikia ulimshawishi Harmonize kuchana.
Yani ninaweza kusema kwamba beat ambayo Bonga alitengeneza ilifanya Harmonize atake kuchana kwenye ngoma kwa sababu it was a nice beat, nice tune, so Harmonize ile nyimbo ilikuwa imeisha tayari, alikuwa amefanya Country Boy peke yake, so Harmonize alivyoisikia akawa amependa na akawa amefanya verse ndani, so ikabidi Harmonize the next day akaja akafanya verse na ikawa kitu kizuri sana. So na hii nyimbo imetengenezwa muda mrefu sana, almost a year now kabla haijatoka. Yani tuko nayo tu ndani tunaangalia tu timing na it was a plan kuiachia 2020 mwanzoni, yeah.
Na katika kitu ambacho kimewa surprise watu wengi sana wa muziki ni kumuona Konde Boy akichana. Lakini DJ7, kuna albamu yako ambayo unataka umeiachia, labda kwa sasa hivi unaachia ngoma chache chache. Tutegemee kuona kuna msanii wa nje ya Tanzania akiwa katika IP yako?
Yeah, definitely. Lazima tunataka kuvusha mziki wetu, tunachanganya taste ya hapa na taste ya nje pia kwenye EP yangu ambayo itatoka inaitwa DJ7 Vibes, atakuwepo msanii wa Nigeria, Uganda pamoja na Kenya. So itakuwepo kuna wasanii tofauti, yani tofauti na Tanzania, but it's gonna be a nice vibe. Kuna collab kati ya East African collab, ni msanii kutoka Uganda, Tanzania na Kenya pia. Kuna nyimbo tofauti tofauti, I think you're gonna like it, yeah.
Tofauti ya DJ7 na ma DJ wengine wa Bongo, tofauti yake iko wapi?
Sasa hiyo wanajua mashabiki, lakini to me najitahidi kila siku niwe bora. Yani hicho ndo nachoweza kusema kwamba kila yani sitaki kesho niwe kama nilivyo leo na kesho sitaki ambavyo niwe kama nitavyokuwa kesho kutwa, sio kama ambavyo nimekuwa kesho yani so kila siku najitahidi kwamba nifanye kitu tofauti, kila siku nizidi kuwa bora, na ndivyo inavyotakiwa unapokuwa unapambana kijana kama mpambanaji kwenye kitu ambacho chochote unakifanya, you have to be better, yani kesho iwe better than today. So yeah, that's it, yeah.
Na, najua umetoa hizi ngoma ambazo umezichomoa sasa hivi. Na kama wewe mmiliki unazionaje mapokezi yake ya hizi ngoma?
Yeah, no, it's not easy, it's not easy bro, kuachia nyimbo ambayo ni audio na ikafika kwenye namba 10 on trending YouTube. To me ni blessings kwa sababu hakuna msanii huwa anatengeneza wimbo alafu anajua aupeleke sokoni akiwa anajua kwamba ni mbaya. Kila msanii akifanya nyimbo akipeleka kwa watu anaamini kwamba hii nyimbo ni nzuri. So kutengeneza wimbo ukawa mzuri ni jambo moja, lakini watu kupenda ni jambo jingine. So mimi kufanya ngoma na watu wakaipokea kama hivyo, namshukuru sana Mungu. It's a good blessing, it's a good start. Na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, very soon tutatoa videos tunaona itakuwaje. Yeah.
Kwa hiyo mwaka huu 2020 utakwambia DJ7 ndo atakuja kukichafua zaidi katika ma DJ wote Bongo.
I'm not competing. I don't want to be number one. I just want to be me. So I'm not competing. I'm not here to compete with anyone. I just want to be me. Mimi kama mimi nataka kuwa DJ7. Mimi niweke alama yangu kwenye muziki. I'm not competing with anyone. So kuhusu kuwa namba moja, kuwa namba mbili, sitaki kuwa namba moja, namba mbili, namba tatu wala namba nane. I just want to be DJ7. That's it. Yeah.
Yeah, Tunajua TOPLEVELTZ na PTV Tanzania, msimuone DJ7 anatema sana yai. Huyu jamaa trip za nje zinakuwa hazipungui, yani kila day. DJ7, na issue ambayo tumekuwa kuizungumzia ni kwamba kwenye EP yako tutegemee kumuona msanii ambaye anatoka WCB.
Come again?
Tutegemee kumuona msanii katika albamu yako ambaye ngoma kuna msanii ambaye umefanya kutoka Wasafi.
Ah, no problem. Yani ikitokea kwamba nimebiti nimefanya na kuna msanii ambaye, yani ni msanii yoyote, level yoyote, as long as yeye tukizungumza kama Afrika kuingia kwenye project zangu tukiwa tuna we can do it na yeye ata benefit na mimi nita benefit. Wala muziki ni biashara, yani haina mipaka yoyote. Muziki ni biashara, yani no, hamna tatizo lolote kati ya mimi na msanii yoyote unamjua wewe hapa Tanzania, yoyote yule ambaye unamjua wewe alishawahi kutokea au atakuja kutokea. Mimi sina tatizo na msanii yoyote, naweza nikafanya nyimbo na msanii yoyote, yeah, as long as you, yeah, kama si accept fanya kazi na mimi, tatizo liko wapi? I have no problem with it. Yani yoyote yule ambaye unamjua wewe, yoyote yule, awe lebo yoyote yule, as long as kama labda mimi nimefanya kitu, labda naweza nikawa nimesafiri nje, nimekutana na producer, tumetengeneza vibe, nikaona da kuna mtu fulani anaweza aka vibe humu ndani, nikimcheki yo kuna hiki na hiki na hiki, then tutafanya project itakuwa hivi, itaisha hivi, tutafanya hivi na hivi na hivi, then kama akikubali we do it, why not? Yeah.
Na kama au maswali nishamuuliza sana bro. Na unajua DJ7 ni moja kati ya ma DJ wachache sana ambao wana majina makubwa sana, ma DJ ambao wako katika wasanii wakubwa sana Tanzania. Hii kwako inakupa usumbufu gani, kwa ule usumbufu labda wa kusumbuliwa sana na tunasema mabebi mama, kutokana na umekuwa mkubwa na ni DJ wa msanii mkubwa sana Tanzania, hii kwako unapokea usumbufu gani?
Yeah, I think mimi watu wote mda ambaye ananicheki naamini kwamba ananicheki kwa nia njema. Bro, it's not easy, yani kitu hiki ambacho wanakililia kwamba kuna mtu anatamani kwamba at least yani akiamka kuna mtu atakuta kwenye message hata amemsalimia habari, kuna mtu atamwambia mambo vipi, kuna mbia yo man I like you. Ni kitu kizuri sana, you feel unajisikia vizuri sana kwamba yo kuna watu wananifuatilia, kuna watu wanazingatia wanachokifanya na una appreciate kwa sababu kufika hapo it's not easy. Unafanya kazi, unajituma, unakutana na ups and down, umeelewa watu wanaku yani hivyo ni kuna vitu vinakukatisha tamaa, unapambana, unasimama, unaenda. So inapotoka yani hizo situations za kwamba sijui watoto wazuri pressure hivyo, sio tatizo, yani sio tatizo, na ni vitu ambavyo mimi nimekuwa nimekiona kwa miaka mingi sana. I've been there, ni sio hapa tu juzi wala jana. Wewe mwenyewe unajua nilikuwa kwenye media platforms kila siku nilikuwa naona millions of people wa Tanzania walikuwa wanakaa sali moja na nitazama mimi, so ni vitu ambavyo nimezoea. So ni kitu kizuri wale watu kitu kizuri ni kuwa treat vizuri, kuwafanya kuwa mashabiki wako, kuwafanya watu wako wanao, yani kuwafanya kwamba wao ni marafiki zako, yani ni kitu kizuri, yani yoyote, hata mtu akija akinidis ama akinitukana, je, mimi naona yo fresh bro, yani hamna tatizo, yani namfanya adui namfanya kuwa rafiki, na hiyo ndio dua yangu hata pia kwa Mungu. So hivyo vitu nachukulia kawaida ya.
Lakini mtu ambaye unaonekana huwa hufunguki sana sana wazi kabisa katika mtu ambaye unakuaga kwenye mahusiano, huwa kila mtu ambaye utakuwa unaulizwa bwana huyu hivi kwaje, huwa unakuwa unakataa. Hii inasababishwa nini mzee?
Ni kazi yangu mziki, kazi yangu ni DJ. Siwezi, sita perform mahusiano, sita post mahusiano yangu YouTube. Na kama kuna nyimbo moja ya Fid Q inasema kama ilete hela but basi it makes sense mzee. So mimi naangalia kitu ambacho kina kwangu, it's me, it's business. Kima mahusiano, kila mtu ana mahusiano unayemjua hapa. Yani kila mtu alikuwa na mahusiano yake. Sio lazima kuiweka kwenye spotlight. Mimi nataka nipeleke kitu ambacho ni biashara yangu, kazi yangu ambayo itanipa heshima na nini. Mahusiano baada ya hapo yapo tu, yani yapo tu. Yani kama akiamua kuja tu, lakini mimi sio mpaka ni sasa niyapigie promo. Siwezi kupigia promo mahusiano, mimi napigia promo kazi zangu.
Lakini wewe ni star mkubwa, ni DJ mkubwa, mashabiki labda wanapenda kuona DJ7 inakuwaje. Tumeona mastaa wengi wa kibongo wakiwa wanaweka
Ikifika right time watu watajua, tutakula sana ubwabwa na inshallah, kwa sababu na mimi na nyimbo na Isha Mashauzi inaitwa Zawadi, hiyo nyimbo ya harusi kabisa. Wewe na Isha Mashauzi mamangu pale atakuwepo, atatumbuiza, yani mzee nimekula kanzu pale na bibi amechola ina safi kabisa, itakuwa ni right time ya kunini. Kwa sasa hivi ngoja tupeke kazi tu mjini, watu waruke nazo. Yeah, toe machupa makali, mangoma, toe ma project, tuchukue tuzo MTV, uko toe nomination kwenye ma BET, kwenye tu perform kwenye Wana Africa Fest, yani au sio? Unaona ma MVP Afrima, tuchukue matuzo tufanyeje? Tujipe tuwe ma champion. Unajua tumetoka mbali sana mpaka hapa kufika, so tunabidi tupeleke kitu ambacho kinatupeleka kule. Mahusiano yapo is there yani. Na ni vizuri kuwa mahusiano yako akiwa private inapunguza sana, kwa sababu mtu mwingine anaweza akataka kuattack kupitia kwa mtu ambaye unatoka naye. Labda kwa attack yeye kama yeye hivi inakuwa ni ngumu, anaweza kupitia kwa mtu anayempenda, anaweza kawa mtu ana hate, anaambia huyu jamaa ngoja kwanza nimuumize na mchukua mdemu wake, yani hivyo yani. So kwa wakati mwingine unaweza kuficha vitu hivyo, sio kwamba hatutaki kufanya, ila pia ni sehemu ya security yetu ya.
Harmonize amekuwa ambassador wa Sayona Twist. Kama DJ wa Harmonize, hiyo unaizungumziaje na Konde Gang kwa ujumla?
It's a good start. Tumeanza vizuri, mwaka mzuri. Ni sehemu nzuri ikiwa zile ni towns. Baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu ikaenda kwa watu, ikaenda kwenye makampuni, bado watu wanakuendorse kwenye biashara yao. Ni returns ambazo baada ya kufanya kazi kubwa na watu wakaelewa. So ni kwetu sisi tumepokea kwa mikono miwili, tunafurahi.
Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana. Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?